Jina naitwa Joseph Kashumuni, ni mwenyekiti wa kikundi cha Badimi na niko hapa. Kwa jumla tuko hapa kikundi chetu, tumekuja kwa mambo ya utalii, utalii wa ndani, sababu sisi ni Watanzania, inabidi na sisi tuenjoy hifadhi zetu kama Watanzania, tuseme ni Watanzania, kuliko ni kwamba wanakuja wageni, lakini sisi wenye nchi hatufiki kwenye utajiri wetu kuona na mandhari ya nchi yetu ilivyo. Hivyo basi kwa kweli tumeenjoy, tumefurahia sana ambao tulifika wanakikundi wa Badimi kuja kuangalia hifadhi ya Serengeti ilivyo. Kuna wanyama mbalimbali, simba, tembo, twiga. Kwa asilimia kubwa ni wanyama wengi sana ambao muda mwingine siwezi nikawataja wote. Kwa kweli tumefurahi sana. Hata kama una njaa huwezi ukaisikia ile njaa. Tumeshinda asubuhi ile, tumebeba vitu mbalimbali vya kunywa mle kwenye gari, lakini wengine tulishindwa hata kunywa. Tunashangaa wanyama walivyo, simba tunawasogelea karibu, yani hawababaiki, wametulia. Tumefurahi kwa kweli. Hivyo basi na waasa wana kikundi wenzangu ambao hakuweza kushiriki, safari nyingine waweze kushiriki kwa pamoja, ili waweze kuona uzuri wa nchi yetu na rasilimali tulizonazo, hifadhi, wanyama walivyo na tabia zao, kwa sababu tumeelezewa wanavyoishi na makundi mbalimbali ya wanyama. Kwa kweli tumeenjoy, tumefurahia sana. Pia na waasa wa Tanzania wenzangu, kwa kweli tuwe na uzalendo wa kufika katika hifadhi zetu. Sisi ni Watanzania, lazima tufurahie matunda yetu ya nchi yetu, na kiingilio sio fedha nyingi sana, ile ni matumizi tunapangilia. Unafika katika hifadhi hizi za Serengeti, kuna hifadhi nyingi, unaweza kuamua mwenyewe, unatembea hifadhi ya Serengeti au hifadhi zingine hapa ambazo zilizo hapa Tanzania. Unafika pa unafurahia. Gharama ni ndogo kwa kweli, sio nyingi sana, kwa sababu gharama kubwa ni kwa wenzetu wageni ambao wanafika. Lakini sasa sisi wa Tanzania tumepewa upendeleo wa hali ya juu. Vile vile kama unaona hali yako ni sio nzuri sana kiuchumi, kuna sehemu nyingi za kulala, zipo za bei nafuu kulingana na wewe ulivyo, lakini zipo na zile za bei kubwa kulingana na wewe ulivyojiandaa. Hata vyakula, kwa sababu mnaweza kuandaa vyakula mkaja navyo mkapika nyewe wenyewe. Kama mnaona usumbufu, mnaweza kuingia mahoteli, vipo na vihoteli vya kawaida kulingana na ninyi mlivyojiandaa na furahia. Hivyo basi narudia tena, kwa kweli sisi wa Tanzania tuwe na uzalendo wa kuweza kutembelea hifadhi zetu za Tanzania. Tunafurahia basi matunda yetu ya Tanzania, wanyama mbalimbali tunawaona, kuliko ni kuangalia kwenye TV. Najua kumbe ni vizuri zaidi unapoangalia live mbashara, unaona wanyama pale wale pale, inakuwa ni vizuri sana. Sitakuwa na mengi sana ya kuongea, ila sana sana sisitiza tu Watanzania, sio kwamba wao wanajitokeza tu, wanakuja watoto wa shule, nakuta wa shule ndo wanakuja wanatembea hifadhi za nchi yetu, lakini watu wazima hatuji. Ilikuwa ni vyema zaidi au familia tu, unaamua unaondoka na watoto wako na mke wako, mnakuja kuenjoy, mnafurahia. Hata kama ulikuwa na mawazo kichwani, ukifika huku unasahau. Hata kama ulikuwa unadaiwa, kwa kweli unasahau kabisa, akili na inatulia. Hata kama ukirudi unaanza mambo upya, kwa sababu vichwa na vyenyewe huwa vinajaa mambo mengi kichwani, lakini ukija huku unatulia kabisa, unasahau mengine. Yani sijui niseme nielezeje. Yani ni kwa kweli ni kitu kizuri sana, mambo mengi huku ukija unajifunza na unaelewa kumbe nchi yetu hii ina uzuri wa aina yake, ni uzuri wa ajabu, ni uzuri ambao yani huwezi hata kuelezea sijui namna gani. Ni uzuri.
Nzuri, ndo maana unakuta watalii wengi sana wanakuja kwa sababu kumbe walishaona uzuri wake. Hata sasa sisi tulipofika hapa, wazungu mbalimbali wengi, magari ambayo tunapishana mle kwenye hifadhi, magari mengi ni watu wakuja, tuseme ni wageni, lakini sisi Watanzania ni wachache ambao tulikuwa tunakutana kwenye hifadhi humo tukiwa tunatembea kuangalia wanyama.